Kwa sifa. Naomba nikimbie hapo. Wakorintho wa kwanza 1:5 anasema kwa kuwa katika kila jambo mlitarajia katika yeye. Matarajio yetu yote sio kwa mwingine, ni katika yeye. Tarajia vyote katika yeye. Anasema maana ahadi zote katika yeye ni amina na kweli. Hiyo ni Wakorintho wa pili sura ya kwanza 20. Katika yeye ahadi zote. Bwana akikuahidi katika Yesu, ahadi zote ni amina na kweli. Ni amina na kweli. Wakorintho wa pili 5:21, nakusomea tu maandiko. Anasema yeye alifanyika dhambi ili wewe uwe haki katika yeye. Haleluya. Maana yake sasa hivi wewe katika yeye wewe ni mwenye haki. Sema amen. Sema amen. Hebu sema katika yeye mimi ni mwenye haki. Dhambi haipo kwangu. Dhambi haipo kwangu. Haitahesabiwa kwangu. Kwa maana katika yeye nimefanyika haki. Sema amen. Wakorintho wa pili 13:4 anasema maana alisulubiwa katika udhaifu, lakini anaishi katika nguvu. Kadhalika na nyinyi muwapo wadhaifu, katika yeye mtaishi katika nguvu. Unaipata vizuri? Yeye alisulubiwa katika udhaifu, lakini sasa hivi Yesu anaishi katika nguvu. Kadhalika na wewe unapojiona ni dhaifu, jiambie katika yeye nina nguvu. Na ndio maana ukirudi nyuma Wakorintho wa pili 12:9, Paulo alikuwa na udhaifu, ana ugonjwa. Paulo alikuwa na ugonjwa wa macho kiasi kwamba ilikuwa ni shida, anajiona hafai kumtumikia Mungu. Lakini Mungu alipomwomba Mungu niponye, Mungu akamwambia hapana, katika udhaifu huo ulionao neema yangu ya kutosha. Paulo akasema kama alivyoniambia nilipojua nikajivunia udhaifu wangu katika yeye, maana niwapo dhaifu ndipo nina nini? Nina nguvu. Nataka nikwambie siri, huwa hatumtukuzi Bwana kwa sababu tuna vingi, huwa tunamtukuza Bwana kwa sababu ya nafasi tulionayo katika yeye. Tunapoyatazama maisha yetu katika yeye, hatuachi kumwambia Bwana utukuzwe, hatuachi kumwambia Bwana unastahili, hatuachi kumwambia Bwana wewe ni mwema, kwa sababu ya kazi aliyoifanya katika yeye. Haleluya. Tumalizie sasa watumishi wa Bwana. Waefeso 1:4 anasema maana tulichaguliwa katika yeye. So we were chosen in him. Tumechaguliwa katika yeye. Sio kwa sifa nzuri tulizokuwa nazo. Haleluya. Sio kwa proposal njema tuliyoiandika, hapana. Anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi. Manake katika yeye tuna ukombozi. Sema amen. Na kama Bwana ishivyo, ninafuta kuanzia leo ujinga wowote wa kuibiwa pesa siutaki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Eti unakutana na mtu anakuambia eti nataka tukufanyie ukombozi. Na wewe unapeleka 50,000 yako, mtumishi wa Bwana nakuomba kama Bwana ishivyo, kama hujawahi kuitoa familia yako out, ni aheri ukaipoteza kuitoa out familia yako, mkale bata kuliko kumpa mtumishi yoyote. Naongea hapa katika jina la Yesu. Na uzuri tupo live, tutakuwa live muda si mrefu, saa 2 leo usiku tutakuwa live. Hii tutaipeleka. Haleluya. Asije akakuibia mtumishi yoyote pesa yako. Pesa yako. Eti wewe una laana, eti wewe umefungwa, una vifungo. Mtumishi wa Bwana, mimi niliwahi kumwambia mtumishi mmoja, nishatoa ushuhuda hapo. Ananiambia, oh, sijui mtu afanye, ana vifungo. Nikamwambia, kwani wewe nabii, wewe ulifanikiwa na miaka mingapi? Oh, mimi nimeweza kufanikiwa na miaka 35. 35. Kwa hiyo kuanzia huku nyuma ulikuwa una haso, si ndivyo? Nikamwambia, kwa mama na ulikuwa umefungwa wewe, si ndivyo? Akachukia. Nikamwambia, unachukia nini? Wewe si kila mtu ambaye hajatoboa kwanza kwenye maisha anasema amefungwa. Kwa hiyo wewe ndio Mungu ulikuwa umefungwa, si ndivyo? Kanuna. Mwambia, kwa hiyo unataka wengine ndio wakombolewe, ila wewe hutaki kuonekana ulikuwa umefungwa, si ndivyo? Naomba mtu wetu na akili muelewe. Mimi nikiwa nahubiri hapa madhabahu, ujue huyu ni mchungaji Michael, ila huyu ni Injili.
Amen.
Mimi nafundisha watu uelewe ya kwamba ujue kuna wakati naongea kama mwanadamu na kuna wakati unaongea sasa huyu ni Mungu. Na hiyo ni level ya maturity ambayo kila mshirika lazima uwe nayo.
Amen.
Mimi kuna wakati nikimsikiliza mtu namuona huyu ni Mzee Pinda, huyu ndo anaongea. Ni uzoefu wa Mzee Pinda, ila huyu sasa ni Mungu anazungumza kwa kinywa cha Mzee Pinda. Kadhalika kuna wakati nikiwa hata mimi nimesoma madhabahu, unajua huu ni uzoefu wa mchungaji Michael, ila huyu sasa ni Mungu anazungumza kupitia mchungaji Michael. Na ndio maana mchungaji yoyote, mtumishi yoyote Ambaye anakupenda kweli lazima aongee kama Paulo. Paulo anasema hapa anayeongea ni mimi Paulo. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 7 utaona Paulo anasema hapa ni mimi Paulo, lakini hapa ni Bwana anasema. Yeye mwenyewe anasema. Soma ile sura utaona. Na ndio maana aliwafundisha Waberoya, Waberoya kwa na akili kiasi kwamba hata Paulo akienda kuhubiria Waberoya, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10 mpaka 11, anasema habari za Waberoya walikuwa ni waungwana, watu ambao ukiwafundisha wanakaa na Biblia na notes wanapitia. Pointi ya kwanza mchungaji amesema katika yetu na ukombozi. Ni kweli wanapitia maandiko. Sasa wewe ukiendaga ibadani tena na hili kusanyiko, wewe upo pale tu, napokea baba, napokea. Pokea nyumba, napokea. Nyumba una kazi ya kufanya inatokea wapi mtumishi wa Bwana? Haleluya. Mwaka huu utajenga, napokea. Wewe vipi? Wewe vitu vingine tumia akili. Najengaje? Huyu Mungu ni mwana mazingira omwe. Mungu ana amesemaje? Nabariki kazi ya mikono yako. Una kazi ya mikono hauna. Pika vitumbua eti wataniona mimi najishusha thamani kupika vitumbua. Mtumishi wa Bwana utabaki ni golikipa tu. Unajua maana golikipa? Maana unasubiri mume wako akiweka ndio wewe upite nayo hapo. Mtumishi wa Bwana. Haleluya. Lazima utumie akili. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba amekwisha kuja, ametupa akili. Wakristo ni watu wenye akili. Timotheo wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:21 anasema pimeni mambo yote, jaribuni mambo yote, chukueni hilo nini? Sasa wewe matango pole unapita nayo. Wewe kila kitu unapita nacho, eti wewe amesema mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana. Oho. Kuna mtumishi mmoja kadanganya mke wa mtu. Anamwambia Bwana ameniambia yule mume sio mume wako. Bwana ameniambia wewe ni chaguo langu. Kumbe mtumishi wa Bwana ameona kuna nini? Sio pompo mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana ameona mafiga. Haleluya. Wa kwake hapa ni chwa, namna ile ngoma hapana. Hii ngoma ya kwangu. Nakwambia kitu sio hadithi. Sasa wewe eti amesema baba kiroho, baba kiroho, baba kiroho, baba kiroho, baba kiroho. Baba kiroho, pima na akili. Haleluya. Oho, leo mnacheka lakini kuna siku mtakumbuka. Hii dunia tuliyopo sasa ni hatari. Watu wanapiga kwa mwenye madhabahu hapo madhabahuni, watu wameshakuwa majambazi madhabahuni. Wanatumia Biblia na anakuja mbele na amevaa suti. Huo unaitwa ujambazi wa kisasa. Unakuta watu wamechoma moto kwenye kanisa. Eti mchungaji anawaambia jifungieni wote, Bwana ameniambia leo ndio wakati wa mwisho. Afungueni ndo anatoka nje anawachoma moto. Na nyinyi mmekaa tu pale tunaenda kufa. Sio ujinga huo. Unasema kwamba mchungaji bwana choma moto lakini tukae wote ndani huo. Ila mchungaji atoka nje anachoma moto na nyinyi mnasema tunaenda na mbinguni. Yeye akamwambia mimi nitapaa pia wewe. Basi tupae wote. Haleluya. Oh. Ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akiisha kutujulisha siri za mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye. Maana katika yeye tunazijua siri za mapenzi yake. Siri za nini? Za mapenzi yake. Yaani kuleta madaraka ya wakati mtimilifu, atavijulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vyote vya mbinguni na vya duniani, naam katika yeye huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima moja ya kitu cha msingi katika Yesu, nimezungumza tena na hapa andiko limezungumza, lazima ujue siri za Mungu. Kwa lugha nyepesi hapa, lazima uwe na nini? Akili. Hebu sema akili. Sema akili. Mimi nachukiaga sana ulokole ulivyokuwa unaonekana zamani. Na mimi nilikuwa nachukia nilipokuwa nakuwa, nampenda Mungu lakini sipendi ulokole, kwa sababu nilikuwa naona walokole mambo ya wengine wanafanya ya kijinga jinga tu. Mambo ambayo haingii akilini. Eti mlokole yeye anakaa. Unakumbuka ile sura mzee Mwanandeji? Ndio tuliaga mzee Mwanandeji. Mdogo mtu ameokoka, kaka mtu ameokoka. Kaka mtu yeye anasema mimi nyakati kesho Yesu ndo anarudi leo. Ni kweli hiyo injili ni amina na kweli, na naiamini Yesu anaweza kurudi wakati wowote. Ni kweli. Lakini utumie akili, anarudi wakati wote, anikute kwenye kazi. Haleluya. Bwana akinikuta kwenye kazi napiga debe. Oya, 3,000 panda dawa. Lakini pesa inafanyaje? Yeye akasema Bwana nikute kanisani. Kwa hiyo yeye mwamba ni mtu wa kufunga. Yupo rika rika anaomba tu kanisani. Mdogo wake anaenda kwenye vibarua, akimaliza anakuja. Kaka mtu kwenye kufungua anapiga uji, anapiga cha jioni, anaamka kanisani. Mwamba akaona kaka amenizidia. Akaenda kwa mchungaji, baba naona kaka mifungo. Mchungaji akasema mwenyewe mwanao kanisani, najiuliza huyu vipi?
Mchungaji akamwambia, sasa sikiliza, sasa hivi hutaki kupika, unga utakapoisha huo unakuja kula nyumbani kwangu. Dogo akitoka kwenye kazi anaenda kwa mchungaji, siku nyingine anajiongeza, kijana wa watu amenunua vitu anapeleka kwa mchungaji, anasema nakula pale. Kumuonyesha kaka. Kaka kafunga 12, kwenda kupika hakuna uji. Akaongeza 24, hamna. Jioni mzee dogo anakuja. Anasema, dogo, Mungu ameniambia kweli wakati wa mwisho upendo wa wengi utapoa. Yaani mwamba alijificha kwenye nini? Kwenye maandiko. Dogo naye akajiongeza. Biblia imesema asiyefanya kazi mlaza na asile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kuna watu wengine tunaona watu wabaya. Oh, fulani mbaya, hanisaidii. Sio na mtumishi wa Bwana, tumia akili. Tumia nini? Akili. Oh, mume wangu upendo wake umeisha. Hapana, mtumishi wa Bwana na nakwambia. Na namshukuru Mungu sasa hivi unanielewa. Kuna wengine alikuwa anaita nachukia. Mchungaji anatudharau sisi ambao tafuta mbinu. Ni hela ndio uje uniambie mchungaji sina hela nikupe 5,000 uanze kukaanga karanga upange pale katika jina la Yesu uanze kuuza. Haleluya. Eti mume wangu anipendi siku hizi, yani aache hela nyumbani. Wewe unafanya kazi gani? Uongeze hata chumvi hamna. Maisha yenyewe unajua sasa hivi hapo. Haleluya. Mimi nawaambia, ndio maana nawaambia hata mabinti zangu hao kina Tina nawaambia tulizana binti, tafuta pesa. Sasa hivi mwanaume mwenyewe anataka mwanamke ambaye anajishughulisha. Nimepalangana mimi nimekosa na wewe umepalangana umepata, maisha yanaenda. So yeye anapalangana akikosa, ndio maana wanaume wengi wakija nyumbani, sio kuna mambo mengine tuyaombea, sio maombezi. Mambo mengine ni saikolojia ya kawaida. Mwanaume asipokuwa na pesa anakuwa na hasira. Akija nyumbani tena na wewe amekuja hana hela, na mwenyewe anakuona ni mzigo, anakukasirikia. Ume vizuri lakini anakuambia mbona unanuka? Sasa unanuka, mbona kabisa huyu ni mbuzi, haleluya. Ila anakuja nyumbani, anakuja na mawazo mengi, akiingia nyumbani papo anakaribishwa mzee na nguna pale na furu. Anakuuliza mke wako umetoka wapi? Hii umetoa wapi? Anakuambia baba, nilikuwa nimepika.